Gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua amepata pigo baada ya ombi lake la kusimamisha kesi iliyowasilishwa na mpinzani wake Wavinya Ndeti dhidi ya ushindi wake kukataliwa na mahakama ya juu. Mutua alitaka kesi hiyo ikomeshwe kwa msingi kuwa ilikosa uzito wa kufutilia mbali ushindi wake. Kwa upande wake, Mutua amejitetea akisema kuwa ushindi wake kama gavana ungempa naibu wake nguvu kama alichaguliwa na wananchi. Kwa mujibu wa Jaji Aggrey Muchelule, mtazamo huo hauna msingi, hivyo kesi hiyo itachukua mkondo wake hadi wakati itakapoamuliwa.
Yes, on page 2. Resist at Wavinya Ndeti wins round to reconsider the hearing date so that.
Under Article 186, no separate election shall be conducted for the position of Deputy Governor, but the IEBC shall declare the candidate nominated by the person who is elected county governor to have been elected as deputy governor.
Wewe boss bwana. Utashuka tu, unasumbua bwana.
Tuangazie elimu sasa. Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma walikuwa wamesema kwamba kamwe hawatakula chakula kama njia ya kushinikiza makubaliano baina ya wahadhiri na serikali. Wanafunzi hao hata hivyo wameahirisha maandamano yao yaliyokuwa yanafaa waliokuwa wanafaa kushiriki hii leo hadi wiki ijayo. Wahadhiri wa vyuo vikuu 31 wamekuwa kwenye mgomo. Haya hapa maoni ya baadhi ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Moi hapa jijini.
Our comradeship is always united. And if you look around, you can see how famished these students are. You can see how hungry they are. And therefore, since morning, they have not put anything in their mouths. They have not eaten anything. If you speak to them, they will tell you how hungry they are. Indeed, we are hungry. We are feeling hungry. Starting Tuesday, we are going to embark on demonstrations so that a message is passed across that students need this issue of industrial action of lecturers addressed. Because next month, students are supposed to be graduating. We are supposed to sit for our semester exams come December. We are supposed to proceed with our cuts this month. And this is not going to happen because lecturers are not there to teach us.
Can the government implement the CBA right away? We are tired of sitting back. We are tired of reading empty books. Thank you.
The issue behind going to school is you want to go out of the school when you have a certificate, right? And then there's another issue, very important thing called time. When you just sit in class for a semester, then you don't do exam. You come to another semester, you pay fees, then you don't do the exam. It's like you are wasting time.
Tuangazie hali ya anga sasa, ambapo mvua ambayo imekuwa ikinyesha nchini kwa siku za hivi karibuni imesababisha maafa katika baadhi ya sehemu humu nchini. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Cecilia Wakesho ili aweze kutupatia maelezo kamili kutoka idara ya watabiri wa hali ya hewa. Cecilia, hujambo? Hii mvua itaendelea hadi lini?
Naam, sijambo Mashirima, hapa nilipo Kweli ni katika makao makuu ya hali ya utabiri wa hali ya anga ambapo tunajaribu kuona hali halisi ilivyo tangu kuanza kwa mvua hizi za vuli mnamo mwezi uliopita, mwezi Oktoba. Na hapa nipo naye naibu mkurugenzi mkuu wa idara hiyo ya utabiri wa hali ya hewa, naye si mwingine bali ni Samuel Mwangi ambaye ataweza kutupa jinsi hali ilivyo na pengine tunatarajia mvua hizi kuendelea hadi wakati upi. Karibu sana.
Asante.
Pengine uweze kutuambia, nataka tulinganishe jinsi hali ilivyo kwa sasa ya mvua na ukilinganisha na miaka zilizopita. Tumekuwa na mvua mwaka 2015 ambapo watu walilalamika sana kwamba ilikuwa na maafa makubwa. Sijui wewe unailinganisha vipi mvua hii ambayo tunashuhudia kwa sasa?
Na kwa hivi sasa tunaweza kusema hii mvua ni afadhali kidogo, si nyingi vile ukilinganisha na mwaka wa 2015, lakini imezidi ile mvua tuliyopata mwaka jana, mwaka wa 2016, ambao kidogo ilikuwa ni duni na haikuwa mvua ya kufaidi watu.
Naam.
Hakukuwa na mazao ya kutosha, maji hayakutosha, na tukawa na hali ya kiangazi ambayo ilizidi sehemu nyingi nchini, hasa sehemu za kaskazini mashariki, sehemu za pwani ambako tulipata watu wakiathirika na hali ya kiangazi.
Je, hii mvua ambayo twashuhudia inatarajiwa kuendelea hadi lini mwakani? Na je, ni maeneo yapi ambayo waweza sema kwamba haya yameathirika sana, kumekuwa na mafuriko ama hata maafa?
Mvua yenyewe tunatarajia kwamba iendelee hadi mwezi ujao, mwezi wa Disemba, lakini tunaona kwamba hii mvua kwenye sehemu nyingi ilianza mwezi wa 10, sana sana kukaribia mwisho wa mwezi wa 10, ikaendelea mwezi huu, imeendelea mwezi huu wa 11, mwezi wa Novemba, na tunatarajia kwamba kufikia katikati mwa Disemba mvua itakuwa imeanza kupungua sehemu nyingi, na mwisho wa Disemba mvua hiyo imetoweka kwenye sehemu nyingi nchini. Zile sehemu ambazo tunaona mvua imekuwa kubwa sana ni sehemu za pwani, hasa sehemu ya kusini mwa pwani, sehemu kama vile Mombasa, Kwale na sehemu za kusini mwa kaunti ya Kilifi. Hizi ni sehemu ambazo zimepata mvua kubwa. Kuna pia sehemu za kati mwa nchi, sehemu za Nairobi, sehemu za Nyeri kule, Meru, ambako tumepata mvua kubwa imesababisha mafuriko na hata maporomoko ya ardhi. Ukielekea pia sehemu za kaskazini mashariki, sehemu za Mandera, Wajir na pia Marsabit, Moyale kule, tumepata mvua kubwa hivi kwamba ilisomba hata mifugo kadhaa kwenye sehemu zile na tukapata maafa kama yale. Sehemu za magharibi pia tunaona kwamba mvua imekuwa kubwa. Sehemu za kaskazini magharibi pia, sehemu za Lodwar kule Turkana, tumepata kwamba daraja la Kainuk limesombwa na maji na hali haipitiki kwenye sehemu ile. Lakini tukumbuke kwamba na haya madhara tunao manufaa ambayo tunapata kwa hii mvua.
Naam.
Maji kwenye vidimbwi vyetu vya kutegea maji ya matumizi ya nyumbani na pia uzalishaji wa stima imeongezeka.
Naam.
Kwa hivyo tunapata manufaa ambayo kidogo yatatufaidi siku zijazo.
Tuzungumzie kwa yule Mkenya ambaye yuko pale, mvua hii inanyesha, hajui afanye nini nayo. Anafaa kujipanga vipi? Kuna wale ambao wanaishi karibu na milima, kuna wale wengine pia wanaishi karibu ama kando mwa mito. Je, utamwambia nini?
Hasa ni kwamba tujikinge na madhara ambayo yanaweza kutokana na hii mvua. Mwanzo kuna hayo maporomoko ambayo nimetaja hapo awali. Tushughulikie hali ya upandaji miti kwenye sehemu za minuko, kwenye milima milima, na tusikate miti kwenye sehemu zile, kwa sababu hii ndio hali inasababisha hali ya maporomoko ya ardhi.
Naam. Naam.
Ikikuja kwenye sehemu za kando kando mwa mito, tunapata kwamba kuna mafuriko yanatokea wakati huu. Hali ya maji kwa mito itaongezeka, na sehemu zingine watu kawaida huvuka mito kwa miguu.
Naam.
Ukiona maji yamekupita zaidi ya magoti, jua kunaweza kuwa na madhara ya kusombwa na yale maji. Kwa hivyo watu wasijaribu kuvuka mito ovyo ovyo, wajikinge na hali ya mafuriko ambayo inaweza kusababisha maafa.
Pia tumekuwa na hii hali kwamba sana sana jijini Nairobi mvua yashuhudiwa kipindi cha asubuhi. Mwendo kama saizi hakuna mvua. Sijui nyinyi mtaelezaje jinsia hiyo. Pia maeneo ya pwani, kwa naambiwa na mwenzangu kwamba katika Kilifi kwa mfano mvua haijakuwa kama vile wamekuwa wakitarajia kwenye miaka ya hapo awali. Mtaeleza vipi hali hii?
Hii ni hali ambayo inasababishwa hasa na mabadiliko ya kawaida, kwa sababu tunaona kwamba hakuna mwaka unalingana na mwingine. Kwa hivi sasa tunaona hii hali ya mvua ambayo tunapata hasa kwenye hizi sehemu za Nairobi Ni mvua ambayo inasababishwa na hali ya unyevu unaotokana na hewa ambayo tunaipata kutoka bahari ya Hindi. Hii hewa ikiinuka juu vile inavyoingia bara, tunapata kwamba inasababisha mvua ambayo tunaita kwa kizungu relief rainfall ama orographic rainfall. Na hii mvua hasa hunyesha wakati wa usiku na asubuhi asubuhi. Hatupati ile mvua ambayo tunaita convective ambayo huandamana pia na ngurumo za radi. Hiyo hatuipati kwa wakati huu. Kwa hivyo tunaona kwamba hii hali ndio inasababisha mvua ambayo tunaipata kwa kipindi kirefu wakati wa asubuhi na kuelekea mchana nyakati za asubuhi. Tukiangalia sehemu zingine tunaona kwamba sehemu kama vile za pwani, tunaona sehemu za kusini mwa pwani ndiko tumepata mvua kiwango cha kuridhisha. Ukielekea sehemu kama vile Lamu na sehemu za bara, sehemu za Kilifi ya kaskazini kule na kuingia bara za sehemu za Tana River na hata Ukambani hatujapata mvua kubwa sana. Hii ni hali ambayo inasababishwa na vile hewa ilivyo. Pia tukumbuke kwamba zile ni sehemu za chini, tukiangalia mwinuko, kwa hivyo hakuna hali ambayo tunaweza kupata kama hizi sehemu za bara ambazo zimeinuka kiasi mzuri. Kwa hivyo hatufaidiki na hali ya mvua ambayo tumeita relief ama orographic rainfall kwenye sehemu zile.
Mwisho, Wakenya hulaumiwa kwamba mvua yanyesha kwa wingi lakini hawajipangi kikamilifu. Nyinyi wenyewe saa zingine mwambiwa kwamba hamtoi ule ujumbe unao ama taarifa inayohitajika kwa Mkenya kujipanga. Je, wakati huu mnaona kama Mkenya ajipange vipi na nyinyi je, mmejipanga kikamilifu?
Hali ya utabiri tulitoa mapema kabisa, tulitoa mwezi wa 9 mwanzo mwanzo pale, na tukaeleza wananchi kwamba hali ya mvua itakuwa kidogo ni tafadhali, itakuwa imezidi viwango vya kadri na kwa kwenye sehemu kadhaa, na tukaambia watu kuna hao madhara ambayo yanaweza kutokea kama vile mafuriko, hali ya magonjwa ambayo yanasababishwa na mvua kubwa, kuchafuka pengine kwa maji ambayo watu hutumia kawaida kwa kunywa, na hivyo kusababisha magonjwa aina mbalimbali. Hii hali tulikuwa tumeitoa, lakini tukumbuke kwamba watu lazima waweze kujipanga wenyewe. Watu wasichote maji ya kunywa wakati wa mvua kutoka kwa mito, kwa sababu tunapata kwamba kukinyesha sana, hata vyoo vyetu ambavyo ni vya nyumbani huwa vinajaa maji na haya maji huelekea kwa mito. Kwa hivyo unaweza kupata hali ya kolera ikitokea kwenye ama ambayo tunaita kipindupindu ikitokea kwenye sehemu kadhaa, kwa sababu watu wanatumia maji ya mito. Tutege maji ya mvua ambayo tutaitega kutoka paa zetu za nyumba na tupate maji safi ambayo tunaweza kuitumia kwa wakati huu.
Asante sana. Mashirima huyo amekuwa naibu mkurugenzi mkuu wa idara hii ya utabiri wa hali ya hewa hapa jijini Nairobi, kutupa tu taswira ya jinsi hali ilivyo kufikia sasa na vile vile kwenda mbele. Pengine Mkenya atarajie mvua hii hadi mwezi wa Disemba, ajipange kikamilifu, sio tu mvua imalizike kisha aseme kwamba yeye sasa amebaki na njaa ama amebaki tu na hasara. Kwa hivyo kutoka kwangu mimi na kurudisha kwako studio.
Asante sana Cecilia Wakesho hapo akiwa na naibu mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya anga Samuel Mwangi. Inaonekana Krismasi tutaila kukiwa kunanyesha. Kwingine kwa wafanyikazi wengine katika chuo kikuu cha Kisii wameapa kuendelea na mgomo hadi wakati makubaliano ya nyongeza ya mishahara yao yatatiliwa maanani. Wakati huo huo, wanafunzi wa vyuo vikuu wameachwa kwa hofu, wengi wakilalamikia muda ambao wanapoteza kufuatia mgomo huo.
Ni zaidi ya wiki moja tangu wahadhiri watangaze mgomo wa kuitisha nyongeza ya mishahara.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Na katika chuo kikuu cha Kisii, msimamo wao haukuwa tofauti na ule wa viongozi wao. Wahadhiri hao wanasema kuwa walishakubaliana na serikali, kilichosalia tu ni pesa kutuma kwenye yatimizwe.
Shughuli zilitatizika katika kikao cha bunge la kaunti ya Mandera hapo jana na vuta ni kuvute kuibuka baina ya wawakilishi wodi wa chama cha Jubilee na wenzao wa chama cha EFP. Mzozo ulitokana na wao kutofautiana kuhusu orodha ya majina 10 ya mawaziri walioteuliwa na gavana Ali Roba. Kikao kililemazwa kabisa baada ya wawakilishi wodi wa Jubilee kuanza kupuliza vipenga wakiwasuta wenzao wa EFP waliokataa kuidhinishwa kwa majina hayo 10. Madai yalizuka kwamba spika wa bunge hilo Mohamed Khalif alikuwa anaegemea upande mmoja wakati wa shughuli ya kuwapiga msasa mawaziri hao wiki moja iliyopita.
Ambaye tumechagua tulikuwa tunatarajia yani walete maendeleo, lakini sisi tunaona ya kwamba Mandera County ile ma MCA ambayo tumechagua wameanza hali ya FPR nini Jubilee na EFP. Sasa EFP hata sisi wenyewe tumechagua, hatutaki mambo ya EFP, hatutaki mambo ya nini. Sisi tunataka maendeleo ya Mandera County.
This is very serious. I don't know why the whole House of Legislative is being governed by jungle law. The report was issued while we are in the chamber, when in actual sense we are supposed to receive 4 hours before, according to the standing order. We are very bitter, and this is a painful move that the member for EFP have taken. We have tried to dialogue with the speaker because we have seen most of the members are qualified, overqualified.
The speaker, which is a chair on commitment on committee on appointment, happened to be a partisan, and he has shown that he is a speaker for a specific group in the House. Our colleagues, EFP members, had a predetermined mind that they will reject this list, and they based that on giving a less marks. They were even given marks in consultation. Actually, even the people who have been, there was a court order which was brought as early as 3, and they were refused to the gate to be open for them so that they can serve.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, usiondoke.